Kumkuta marehemu ameshafariki na mwili mzima umetapakaa damu tupu. Kwa taarifa za awali nilizozipata hawa watu ni kwamba imesemekana mume wake ndiye alifanya hilo tukio, kwa sababu mume wake nilimkuta naye akiwa hali taabani, kwa sababu ilisemekana baada ya kufanya mauaji alikunywa sumu. Na si viongozi, alitumia shoka, hizi shoka zetu za asili za kutenyea kuni ndizo alizozitumia kwa ajili ya kumkatakata kichwani, kwa sababu sehemu ambayo tuliyopata majeraha ni kichwani, kukiwa na majeraha makubwa matatu ambayo ilionekana alikata kwa nguvu zote mpaka kwenye ubongo.
Tukio hili limetusikitisha sana kama akina mama, hasa kutokana na unyanyasaji wa kijinsia. Hatufahamu zaidi, lakini tumekutwa tukawa tumeambiwa tukio hili kwamba limemtokea mjumbe mwenzetu wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo hatukuwa na mengi ya kusema ila tu kufika kwenye tukio, kwenye msiba.
Kwamba kidogo wanapishana pishana. Kwa hiyo dalili zile zilipoonekana tukawa tumewakalisha na kuweza kuwaweka sawa, na kabla hawajavuta muda ndio linatokea tukio hili.
Huyu sister ni jirani yangu mimi, yaani hapa nyumba ina hii hapa. Kweli tukio limetuhuzunisha sana. Unajua sisi tumekuja kupata taarifa mida saa 12 jioni kwamba bwana kuna tukio la sister yenu kama kauawa hapa, lakini sasa hatukuweza kujiridhisha haraka mpaka tusubiri uongozi wa serikali. Kweli tumeenda polisi pale, wameenda katoa taarifa, wakaja pale kuangalia kweli sister yetu kauawa. Lakini katika masuala ya kuuawa kama alivyoongelea mzee, ndo kama hivi kuishi na mwenza lazima hivi vitu jaribu.
Alopatwa na tukio hili ni binamu yangu. Kiukweli naumiza sana, na naomba vijana wasije wakafanya matukio kama haya, yasije yakawa matukio endelevu kwenye jamii.
Tukio ni baya sana, hasa kama una roho ya kibinadamu. Hili tukio ni baya sana, kwa sababu hata unapomchinja kuku kuna wakati wewe unayechinja nafsi inakusuta kwamba nakiondoa hiki kiumbe kwenye hali ya uhai na kwenda kwenye hali ya ufu, basi kwa sababu ni nyama, lakini kilikuwa nacho kinastahili kuendelea ku. Sasa huu ukatili sisi wanaume tunaoufanya haukubaliki, na utaona kawaida kwa sababu unahadisiwa tu, lakini ukifika kwenye eneo la tukio ukaona kilichofanyika, nafsi na kuuma. Kwa hiyo tuna nafasi sasa sisi wanaume, moja, tupunguze matukio ambayo kupiga wanawake bila sababu za msingi. Umemchoka mwanamke, hatua zipo za kuachana naye, za kutengana naye. Sheria imeweka mazingira. Kuna mazingira maana yake unaweza ukatengana na mke wako kwa muda ambao mahakama itakuwa imetoa maelekezo. Kuna muda unaona kabisa ili penzi mimi limeshakufa, chukua hatua, nenda mahakamani, omba taraka, muachane, yeye endelee na maisha yake na wewe maisha yako. Kwa sababu kinachosababisha haya ni wivu wa mapenzi. Hii Inyala, hili ni tukio la pili baya kabisa. La kwanza mwalimu pale, nyie si mashuhuda. Hili la ngapi? La tatu litakuwa la nani?